Leo. Karibu mtu wa kwanza na ya pili anaisoma mara moja.
Kitabu cha Ufunuo sura yake 21 shairi lake la 8 tunalisoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Munani. Amen.
Lakini wenye woga
Lakini wenye woga na wasioamini
na wasioamini na wenye machukio
na wenye machukio na wauaji na wazini na wachawi
na wauaji na wazini na wachawi na wanaoabudu sanamu na wa uongo wote,
na wanaoabudu sanamu na wanaosema uongo,
sehemu yao ni katika lile ziwa linalowaka moto na kiberiti.
sehemu yao ni katika lile moto linalowaka sawa na kibiriti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili. Tuchapie Yesu makofi. Mtu ya pili, Kutoka sura 14 shairi la 13 hadi 18.
Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura yake 14 kuanzia Kutoka 13 mpaka 18 naisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio, soma mara moja. Ndio. Amen.
Musa akawaambia watu,
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu muone wokovu wa Bwana
msiogope, simameni tu muone wokovu wa Bwana ambaye atawafanyia ninyi leo.
ambao atawafanyia ninyi leo, kwa maana Wamisri ambao muliwaona leo hamutawaona tena hata milele.
Kwa maana Wamisri ambao muliwaona leo hamutawaona hata milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Bwana akawaambia Musa, kwa nini unalia kwangu?
Bwana akamwambia Musa, kwa nini unalia kwangu?
Sema na wana wa Israeli waendelee mbele, nawe nyanyua fimbo yako
Sema na wana wa Israeli waendelee mbele, nao wanyanyua fimbo yako
na nyuso,
na nyosha mkono wako
nyosha mkono wako juu ya bahari uitenge, na wana wa Israeli watakwenda katikati ya bahari kwa nchi kavu.
juu ya bahari uitenge, na wana wa Israeli watakwenda katikati ya bahari kwa nchi kavu.
Nami tazama, nitafanya mioyo ya Wamisri migumu, na wataingia nyuma yao, na nitajipatia heshima juu ya Farao na juu ya jeshi lake lote, juu ya magari yake na juu ya wapanda farasi wake.
Nami tazama, nitafanya mioyo ya Wamisri migumu, na wataingia nyuma yao, na nitajipatia heshima juu ya Farao na juu ya jeshi lake, juu ya magari yake, na waliopanda juu ya farasi vile.
18 kwa kumaliza.
Ndiyo, nao Wamisri watajua kama mimi ni Bwana
Nao Wamisri watajua ya kama mimi ni Bwana wakati nitakapokwisha kunipatia heshima juu ya Farao, juu ya magari yake na juu ya wapanda farasi wake.
wakati nitakapokwisha kunipatia heshima juu ya Farao, juu ya magari yake.
Amen.
Tuchapie Bwana makofi na vigelegele. Kaa chini na heshima yako yote. Tunapokea mtumishi wa Mungu anaombea neno la Mungu.
Baba, tunajua hivi walio nao, walioitwa nao, waliokombolewa nao, bei yao sio katika vitu vya dunia. Bei yao imetoka mbinguni, haikutoka kwa mkono wa malaika wala haikutoka kwa mikono ya wengine yoyote ile, lakini Mungu yeye mwenyewe akaja kuwanunua na damu yake. Ni kwa sababu hata adui, hata vitisho, hata shetani hawezi akasimama mbele zao, maana uwezo wa neema lililo juu yao ni kubwa. Bariki neno hili, fungua sikio la kila mmoja kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Haleluya. Tena yetu ya siku za leo nasema hivi, usiogope, Mungu wako anatawala. Haleluya. Kama tunasema Mungu anatawala, hiyo ni neno la kweli. Balozi wanajua Yesu anatawala. Wafumu wanajua Yesu.
Nasema hivi, unaogopa kitu gani? Una Mungu mwenye uwezo anayetawala. Yeye ni yule yule jana, leo, milele na milele, hajawahi kubadilika. Haleluya! Kama alitembea na Waisraeli, bado atatembea na wewe. Haleluya! Kama alipigania Waisraeli, bado atakupigania. Haleluya! Pepea kwa utukufu wa Bwana. Fasi tunatoka kufunuo inaanza na oga, wenye oga, wasioamini, washerati, wazini, waongo, sehemu yao iko wapi? Haleluya, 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 haleluya! Mungu amekuweka pale kupitia wewe, Bwana atabadilisha maneno ya dunia hii. Haleluya! Bwana amekuweka pale kupitia wewe, aweze akabadilisha shida ya dunia. Bado haje tusikiliza. Nasema hivi, Mungu amekuweka pale kupitia wewe abadilisha shida ya ndugu. Bado nasema hivi, Yesu amekuweka pale kupitia wewe abadilisha shida ya Inga Barriere. Haleluya! Una maana sana sana. Mungu ameniambia hivi, nisema na kanisa ya kuwa wamepoteza njia, wameshikwa na hoga kupitia njia ya telefoni. Haleluya, haleluya! Wanapenda kusikia sikia na wanasahau ya kuwa Mungu wao ni mkubwa kuliko yote. Wanasahau ya kuwa kupitia wao ndio Mungu ataweza badilisha maneno ya magumu ambayo iko nasikilika. Wanasahau, wanaongea, wanazungumza, wanasikia sikia. Sema na ndugu yako hivi, badilisha mawazo yako sasa, hapana nyuma. Haleluya, haleluya! Chapia Yesu makofi. Hapa tunatoka kusoma Kutoka. Hiyo ni shairi ambao wewe umeyajua mzuri, lakini leo utasikia tofauti. Haleluya! Hiyo ni shairi ambao umeeleza na watu na umefahamu sana. Biblia inasema hivi, ulikuwa wana wa Israeli walikuwa na shida ya taya. Tuko pamoja haki? Sema shida ya taya. Walikuwa na magumu ya taya. Waliona Farao na majeshi yake mingi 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 sana, walikuwa nyuma yao karibu, char de combat ya kuonekana, blindé ya kuonekana. Sasa wewe unaogopa blindé yenyewe haujaona, char de combat yenyewe haujaona, bombe yenyewe bado ona. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Walilalamika wakasema, leo hii Musa umetukosea, kwa nini umetutosha kutoka Misri? Ungetuache tukufe hata watumwa, tuwatumikie, tubakie kule, hapa hakuna kaburi. Waliona ngambo yao mulima kubwa, huku mulima kubwa, mbele iko bahari, hakuna msaada. Walishindwa kama watafanya nini, walianza kulia, maana shida ilikuwa tayari. Musa akawaambia, msiogope, muone ya kwamba Bwana atawatendea ninyi, atafanya makubwa na atawaokoa. Alipokimbia mbele ya Mungu, Mungu akamwambia Musa hivi, kwa nini unalia kwangu?
Haleluya, haleluya. Musa alikimbia wapi? Alikimbia wapi? Alikimbia wapi? Sema na sauti. Musa alikimbia wapi? Haleluya. Watu ngapi walipata muda wa kuombea shida ya mwingine? Wanyosha mikono hapo juu. Iko watu ngapi wanaingia kumaombi kwa ajili ya kulilia Mungu kwa ajili ya shida ya dunia? Watu wanakufa hapa kando kando, maiti yao hesabu iko mingi mingi. Nani anakimbia mbele ya Mungu kwa kuomba Mungu pardon? Iko watu ngapi? Haleluya. Tuchapie Yesu Kristo makofi. Mungu akamwambia Musa, kwa nini unalia kwangu? Kamata fimbo yako, nyosha juu ya bahari. Alifanya sawa Mungu anataka. Ndani yake anataka kuambia hivi, wewe uko na mamlaka ya ajabu ambayo Yesu ameleta mkono yako. Haleluya. Wewe uko mwenye mamlaka, kupitia wewe Mungu atafanya makubwa, lakini woga ni dhambi. Kama tukiogopa, wapagano watakuwa wapi? Nani atawasaidia? Nani ataomba Mungu? Tukishikwa na woga kwa kusikia kuodio, wengine wananunua franga yao yote na chakula kunyumba, beba mchele, anabeba mafuta, kwa sababu barieri talungula. Nataka kuambia hivi, badilisha mawazo yako. Mungu aliyetubeba kutoka 2017 alitufikisha ku 2018, akatubeba tena na kutupeleka 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025. Ule Mungu bado badilika. Akisema neno yeye anabadilika sawa na mwanadamu. Alisema hii ni mji ya makimbilio. Sasa danga iko mkono yako. Haleluya. Goliata, Daudi aliua na nini? Majiwe ngapi? Haleluya. Iko jiwe, hapana majiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitumizia Musa na nini? Na nini? Alifanya nini? Mai pali tenganishwa. Ipali acha njia. Tuchapie Yesu makofi. Yesu nasema hivi Mathayo sura ya 18 shairi 19, nimepewa mamlaka mbinguni, duniani, kuzimuni. Haleluya. Luke 10 verset 19 anasema hivi, nimewachia ninyi mamlaka wa kukanyaga nyoka na nge. Haleluya. Muna uwezo ya ajabu wa kuweza badilisha maneno ya mwingine na Mungu ataisikia. Kupitia wewe Mungu ataisikia na Mungu atajibu. Sasa sote tunashikwa na woga, nani ataomba, nani atasaidia nani? Haleluya. Ho, barieri mara hiyo itatombe lazima, pombe ko tayari. Acha maneno ile. Mungu bado ruhusu haiwezi fanyika. Kitu Mungu bado ruhusu mwanadamu hawezi weza. Mwanadamu anapanga leo, mchana, usiku yeye analala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mji ya makimbilio, vazi ya habari njema. Sema Yesu wangu anatawala. Haleluya. Sema Yesu wangu anatawala. Sema na Yesu mwenye uwezo. Yesu anatawala. Haleluya. Chapia Bwana makofi. Musa alikimbia mbele ya Mungu. Kwa je, unakimbia kuodio ku telefoni? Haleluya. Unakimbia haraka kusikiliza eske kulinji na kala je, nizi na kala je, mambo ile tutafanya je, na watoto wangu ile tutaenda wapi? Mfanye haraka tununua chakula kunyumba. Haleluya. Haleluya. Njia iko, kimbilia mbele ya Mungu, badilisha mawazo yako. Hiyo Mji tutakaa mpaka Yesu atarudia. Yesu ni mfalme ya wafalme. Watawala dunia wanajua Yesu ni Bwana, na akisema hapana, hakuna atakayesema ndio. Haleluya! Akisema atakusimamisha, nani atakataa? Aliyepasua bahari nyekundu, bahari kubwa, ili Waisraeli wavuke, atatupasulia njia, tutashinda. Haleluya, haleluya! Kutokujua neema ambayo tumepata inatupeleka tunachanganyikiwa, tunasahau Mungu ni mwenye uwezo na mamlaka iko mkono yako. Una neno ya kusema inafanya kazi. Haleluya! Musa alitumizia yeye na fimbo. Goliata, Daudi alimtumizia na jiwe. Sasa mapepo ambayo ilikuwa ndani ya Goliata aliona ya kuwa enye kunafika juu yake iko Yesu. Haleluya! Enye kunafika juu yake iko nani? Akakimbia, akaacha Goliata kudefeti. Nataka sema hivi kwa ajili ya mwingine, ile magumu ambayo tuko nasikia na tuko naiona, Mungu asipobadilisha hakuna msaada ingine. Haleluya! Mungu asipoibadilisha hakuna tena msaada. Msaada wako itatoka wapi? Msaada yako itatoka wapi? Nani ni msaada wako? Guverneri? Presida? Nani basi? Kama ni Yesu, tegemea yeye, kuja kwa yeye, mwambia amekupatia mamlaka, usishindwe na hautashindwa na hatutashindwa, tutashinda. Tuna Baba asiyeshindwa, tuna Yesu anayetawala. Adui apange je, tutashinda. Mimi nauliza hivi, Mungu anafanyaga confusion vile? Ye pale jua wewe na watoto mtaishi hapa. Ile pa najua. Ye pa najua. Ye pa najua. Anasahau. Haleluya. Utasikia watu kuliko Mungu. Sikiliza Mungu. Haleluya. Mungu akukuokoa bure. Leo hii uko pale, uko kwa mkono wa Mungu. Haleluya. Uko pale, uko kwa mpango wa Mungu. Alikulokota kwa je aende kukutafuta mwisho ya mwingine, mali haungelijulikana na dhambi mzito juu yako, na akubeba kutoka mbinguni, aache watajiri, aache wenye elimu, aacha waliojulikana, aende kukubeba na upana julikana. Haukusoma, akubeba kutengeneza bure. Alikubeba ili ndani yako afanye jambo la kushangaza. Kutokujijua inakupeleka hatutembea na Mungu sawa. Kwa nini unaogopa? Una Mungu asiyeshindwa. Kwa nini unaogopa? Baba anajua shida mwingine, kila kitu iko na wakati yake. Piga magoti, sema Baba unaweza kwa mambo yote. Haleluya! Mbali na Yesu hakuna msaada kwa ajili ya mwingine. Mbali na Yesu hakuna msaada kwa ajili ya shida uko nayo kwa upekee. Ila Yesu peke anaweza magumu yako wengine, watumishi pana jua, lakini Mungu anajua. Mambo mengine uko napitia, wazazi wapana jua, familia pana jua, lakini Mungu anajua. Yeye ni msaada ya kweli, rafiki wa karibu, mchungaji mwema, mtetezi ya ajabu, anayejua walio wake, hawezi waacha. Adui akishuka, tuna haki kwa kuishi hapa kumuji habari yenu. Tutaishi hapa kwa jina la Yesu. Tutakaa hapa kwa jina la Yesu. Tutahubiri habari njema kwa jina la Yesu. Tutakuwa hapa. Mungu pana fanyaga confusion. Haleluya. Waisraeli waliongea ovyo. Mwingine anasema ya kuwa kumisri kule malke tulikuwa watumwa, lakini kaburi likuwa, fasi ya kukuzika likuwa. Hapa tutafanya je? Watatuzika wapi? Tutazikwa wapi? Waliongea ovyo.
Wakati baliacha Mungu, Mkristo akiacha Mungu anaongea ovyo, anasikia ovyo, anawaza ovyo. Mungu akusaidie. Mungu aliyekuokoa ana mpango na wewe. Haleluya, haleluya. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Magumu ambayo iko napitika iko na mwisho yake. Kila kitu ya dunia ina mwisho yake. Dunia kila kitu ina mwisho yake, lakini haina mwisho ni uzima wa milele. Nataka sema nawe hivi leo, ukiona ya kuwa mauaji iko naendelea, hiyo misingi iko kushetani. Shetani ndiyo chanzo cha maneno hili. Usisema hivi Mkristo para semaka batu yetu iko batu fulani, no, mtu yako iko Yesu peke. Haleluya, haleluya. Mkristo para kuwaka na tribalisme ya kusema ya kuwa sifahamu watu ile, no. We uko ndete uombea balevi waokoke, washerati waokoke, wazinifu waokoke, wauaji waokoke. Uwezo Mungu amekupatia ina mamlaka, utamka neno ifanyike mara moja. Haleluya. Mimi nauliza hivi, efo ya grupu, mimi sijui kama uko na grupu ngapi. Sasa uko na grupu 10 ku telefone yako, ile pana problem. Bon, efo ile unasikia yote, kwa mwisho itakusaidia na nini? Haleluya. Kwa mwisho utachoka, mega taisha, utanunua mega ingine. Unapoingiza ingine, ingine mwangika. Haleluya. Na utakosa usingizi na utarota ovyo. Utafika kuambia watumishi hapa, nililota ya kuwa mwingine ilungula mzima. Haleluya. Kwa sababu kani ulisikia nini? Efo ngapi? Haleluya. Ndoto inakuja kisha kazi nyingi. Unasikia sikia, oh, parie taisha, nizi taisha, oh, no pako kwa hatari, vraiment nizi ya mabanga, unasikia yote. Kisha unawaza watoto wako kwa kidogo kidogo 9. Utabeba nani, utakimbia na nani? Utasema nitafanya namna gani? Unawaza ovyo na unasahau ya kuwa Mungu aliyesimamisha wana wa Israeli ndani ya shida ya tayari. Shida yako nasema we bado ona vile blende. Shande komba vile we pana jua. Jina pombe vile we pana jua. Lakini unasema vraiment mara hiyo maneno iko matata, tutafanya je? Ya kufanya je? Pana. Tegemea Yesu, anaweza kwa mambo yote. Haleluya. Mungu pana badilikaka. Usifikiri ya kuwa mwingine hii itarungula. Tosha maneno toka akili yako. Mwingine hii ni watu wa Mungu wanaenda okoka. Elfu ya watu tuko na majengo, watu watapika na ile majengo tayari tutajenga ingine. Na ile habari ya kusema vitu vitarungula, mwingine itarungula, ile uwezi fanyikana mpaka Yesu atakaporudia. Haleluya. Wewe uko na mamlaka. Ukisema neno Mungu anajibu. Ukisema iwezi iwezi. Ukisema pardon pardon. Ukisema ndio ndio. Haleluya. Mamlaka iko mkononi mwako, Mungu ameleta. Haleluya. Haleluya. Na naamini yako na mamlaka ya ajabu. Mamlaka yako iko parole. Uko na neno ya kusema na inafanya kazi. Maana Mungu wako haiko kwenda kutafuta kumulima. Uko na Mungu wa presa. Yesu uko presa. Yuko pale. Ikiwa usiku yuko pale. Ukiwa safarini yuko pale. Unapolala yako pale. Unapotembea yako pale. Yeye anabadilikaka, haiko ya kutafuta. Una neno tu ya kusema na inafanya kazi. Sasa mimi nauliza hivi, kama Wakristo yote wanaogopa pale, Mungu atabadilisha maneno kupitia nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi yote, Wakristo yote wanaogopa, Mungu atatumizia nalo. Haleluya. Tuchapie Yesu makofi. Tuchapie Yesu tena makofi. Yesu amekupatia mamlaka. Una neno ya kusema juu ya watoto yako. Una neno ya kusema juu ya mume wako na Mungu atafanya. Una neno ya kusema juu ya familia yako, Mungu atafanya. Una neno ya kusema juu ya mwingine na Mungu atafanya. Haleluya. Kwa nini haujiamini? Haleluya. Kwa nini haujiamini? Ujiamini uko na Mungu. Amen. Amini uko na Mungu. Amini una Yesu. Yesu wako anatawala. Amini Yesu wako anatawala. Amini Yesu wako anajua yote. Yeye bado shindwa na hawezi shindwa milele. Mungu atubariki, amen.
Neno la Mungu. Amen. Tunasimama juu, tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye anatawala. Ndio, tunasimama juu